Kwa hiyo Tanzania ina wasaliti. Wanamfanyia mama figisu, mama aonekane kwamba yeye ndio anayetuma watu kuteka watu, wakati si kweli. Mimi Mungu aliniambia huyu mama ni ishara madhubuti ya taifa hili, ila kuna vitengo mbalimbali vinavyofanya kazi kinyume cha rais ili kumharibia uongozi, ili kuweza kumwangusha. Huyu mama amekuwa mtu mzuri sana katika taifa la Tanzania. Ni mtu wa kwanza, rais wa kwanza kati ya marais wote watano. Yeye ndio rais wa sita pekee aliyeruhusu maandamano ya amani. Mataifa mengine, marais wengine waliofika walikuwa wanazuia maandamano hata kama ni amani. Mimi nawashangaa sana vyama vingine vya upinzani, siwezi kuvisema, vimepewa fursa, andamaneni jamani kwa amani, wakapewa na jeshi, lakini bado wanamtukana mama. Yaani ni usaliti mbaya mno katika taifa. Linaleta uchochezi, damu zimwagike ili ionekane kwamba nafasi ya Mama Samia ni mbaya, ni kiongozi asiyefaa. Lakini Mungu akaniambia huyu mama atapita tena. Na nilisema pale Serena, lazima Mungu akaniambia nitampitisha tena, hata wafanyeje. Kwa hiyo mimi nawaonya kabisa Watanzania na makundi ya majasusi yanayosababisha utekaji nyara wa watoto, utekaji nyara wa watu wanaosema kweli na mambo mengine, wanaofanya zile vurugu, wote wanaofanya ile vurugu, ninaomba waache mara moja. Mungu atawashushia kipigo ambacho hawatasahau. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ni Mungu mkuu. Aliliangusha jeshi la Farao kwenye bahari. Ni Mungu asiyedhihakiwa. Wasidhihaki, nchi ni ya Mungu. Dunia nzima nchi hii ndio haijamwaga damu peke yake. Sasa wanaiotea nchi hii na yenyewe imwage damu ili tuwe sawa. Kama taifa la Tanzania litamwaga damu, nipate kuambia kile kinara cha Mungu juu ya taifa hili kitaondoka. Na Mungu akanambia kinara kikiondoka mtakuwa wakimbizi. Na tutakimbilia wapi? Tusipolinda amani ya nchi yetu, mabaya yakitokea kama ya Rwanda, tutaenda wapi? Wakati wa uchaguzi, wanasiasa, naomba mcalm down. Ukishindwa nyamaza kimya, usianze kutafuta vikundi vya vijana kuleta uchochezi. Usilete machochezi masokoni, usifanye uchochezi kwa vikundi vya wamama, usiopeleke watu fedha ya hongo ili wainuke kinyume cha serikali. Hii serikali ya Tanzania Mungu anaipenda mno. Hakuna rais ambaye, hakuna mfalme anayeweza kutawala usipotokea kwa Mungu. Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kutoa mamlaka, nani atawale sasa, nani asitawale. Kwa hiyo Samia kuwa pale kwenye serikali, kwenye kiti cha enzi, cha Ikulu ya Taifa la Tanzania si kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. Sasa watu wamemkasirisha kwa mambo yao. Mama anashindwa paka anashindwa hata aongee nini, ajieleze vipi. Watu wanamchosha. Mwacheni mtu afanye kazi yake kwa mujibu wa katiba. Nafasi ikiisha kwa mujibu wa katiba, ingia na wewe tuone utafanya nini. Kama Mungu atakuchagua. Sio jambo jepesi. Huwezi kufanikiwa kama unalomba viongozi. Maendeleo unaleta wewe. Rais ni msimamizi wa kichwa chako, kukuongoza kisera. Lakini fedha unatafuta wewe, kazi unafanya wewe. Tunazungumza habari ya maendeleo ya nchi, kila mtu kwenye taifa lake, kwenye eneo lake. Sasa unapomlaumu kiongozi, kumbuka viongozi waliopita. Je, ukuwalaumu? Wangapi walikuwa kinyume na Rais Magufuli? Ametunyima pesa, ametunyima pesa, ameondoa pesa mtaani. Haya, ameondoka, amekuja mama. Yeye amefanya. Na yeye mbaya. Sasa nani aende pale? Malaika? Hivi vinywa vinaongozwa na mapepo, na viongozi wa dini na wenyewe wanaleta ubaguzi. Hapana, na waonya maaskofu, na waonya mitume, na waonya manabii, na waonya wahubiri, na waonya wanasiasa, na waonya wanataaluma, walimu, wafanyakazi wa serikalini, kila mahali kwa sekta zao. Naomba tumwache rais afanye kazi yake, kura ziamue, lakini tusimwage damu. Usigombane kwa kumwaga damu. Mashetani yaliyokusudia taifa Tanzania limwage damu, ninasema hivi, hayatawezekana, kwa sababu Mungu ameniambia nizunguke mkoa kwa mkoa kusema na kuomba. Ninasema na waandishi wa habari, lakini pia tunafanya maombi. Ninasema lakini tunafanya maombi. Tunazivunja hizi madhabahu za ushirikina, za uchawi, za majini, za kuzimu, kufanya taifa letu liwe na watoto mashoga, liwe na wanaume ambao baadaye hawataweza kuzalisha wanawake, liwe na watoto ambao ni mazezeta. No.